Yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote
kwetu ni
I love you,
mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Nimekuchagua wewe wangu wa maisha, agizo la moyo wangu njoo tujitulize, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja.
Vijana hawa wawili ambao wamevaa mapendeza kwelikweli, mmoja ameshikilia Biblia na mmoja ameshikilia mwongozo wa kanisa. Hii ni kudhihirisha kwamba ndoa hii itakuwa imara, hasa Yesu Kristo ndiye ambaye atatawala ndoa hii. Taratibu.
Namna hiyo. Kwa wale
Wakati huo vijana hao wawili wakikabidhi Biblia na mwongozo wa kanisa. Oh, haleluya! Na sasa wale vijana ambao bado wale, basi tuendelee kuchukua mazoezi, tuendelee kufanya. Wote katika maombi sawa, utaona mambo yatakuwa mazuri zaidi. Wakati huo nikitazama Upande wa kulia kwangu namuona best man akiwa amevalia suti nzuri kweli kweli, suti ya mujarabu. Lakini wakati huo nikitazama upande wangu wa kulia ambao ni kushoto kwangu nikigeuka, furaha kweli kweli. Wakati fulani tukio hili la hawa wasafisha njia kutazamana, yamkini lilikuwa linamaanisha jambo fulani siku za mbeleni. Tupa jicho upande wa kulia, naona bibi harusi, lakini akiwa amevalia shela nyeupe. Hii ni maandishi ya utukufu kwa mahali huyu. Amen. Ukitazama wanafanana kweli kweli, hata kimo. Taratibu kama wamekuwa kwa macho kusogea mbele. Wakati huo bibi harusi akiwa katika sura ya mshangao, naye taratibu anajongea mbele. Taratibu tayari naona watarajiwa hawa. Taratibu, usikimbie Godson, usikimbie, taratibu, taratibu, usikimbie, taratibu, taratibu. Naona Sheba anasema ni wewe kweli. Godson anasema ni mimi bwana, ni mimi, ni yeye, ni yeye Godson. Na taratibu wanakaribia kisha, je, ni yeye? Je, ni yeye? Mashallah. Anasema ni yeye. Nasemaje kanisa? Wapi amina nyingine? Anasema ni yeye mwenyewe Bathsheba. Amina. Inafanyika mara moja kwa mwaka, kwa miaka yote, mara moja katika maisha. Sema mara moja kwa mwaka, maana.
Mawasiliano, sogea kidogo ili picha zipate. Wale ambao wameshikilia vifaa vya mawasiliano, niombe mpate kusogea nyuma kidogo. Na hii inadhihirisha kwamba hakika tuliumbwa siku ya sita. Nikimtazama bibi harusi, nikimwangalia bwana harusi, hii inadhihirisha kweli tuliumbwa siku ya sita. Mungu alikuwa ametulia kwelikweli katika uumbaji wa mwanadamu, na ndivyo ambavyo. Na sasa wanatembea taratibu, wanaenda kuketi katika viti vyao. Hakika hii ni nzuri kwelikweli, hii inapendeza kwelikweli. Kanisa. Na sasa mimi nikabidhi jukumu hili kwa uongozi wa kanisa ambao wao watasimamia tukio hili takatifu. Karibu mzee wa kanisa.
Nyimbo namba 184 tukiongozwa na kiongozi wetu wa nyimbo.
Baba yetu na Mungu wetu, mfalme na mwokozi wetu, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Baba wa milele, jina lako likapate kutukuzwa. Asante ya kwamba umetimiza makusudi ya watoto wako katika mchana wa leo. Ninakusihi uwepo wako wa Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi. Neema yako, baraka zako na upendo wako vikatawale katika mahali hapa. Mtumishi wako anapokwenda kufanya huduma takatifu ya ndoa, ninakusihi teka mawazo yake, gusa hisia zake, gusa ndimi zake, mwelekeze cha kufanya, maana sisi pasipo wewe hatuwezi kufanya neno lolote. Utakatifu wa ndoa na ukapate kuonekana katika mchana wa leo. Neema yako na ikawe pamoja na washiriki wote wa kanisa na wageni ambao wamekuja kushuhudia tukio hili, lakini na kila mtu ambaye yuko hapa, ninakusihi neema yako ikawe pamoja nasi. Tutakase na kutosha katika damu yako, tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaomba tukiamini katika jina lake Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwakaribisha wageni kwa wenyeji ambao wamefika katika kushuhudia tukio hili la ndoa. Nipende kuwakaribisha wazazi wa bwana harusi pale walipo waweze kusimama na kupunga mkono. Bwana asifiwe sana. Lakini nipende pia kuwakaribisha wazazi wa bibi harusi pale walipo waweze kupunga mkono. Na nipende kuwakaribisha washiriki na wageni wote ambao wametufikia katika siku ya leo, siku ya kushuhudia tukio hili, tukio zuri la kuwaunganisha bwana na bibi harusi. Karibuni mtupunge mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nipende kuwakaribisha kwaya ya Mbeya Kati ambao wako mkono wangu wa kuume, ambao wako tayari kabisa kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya tukio hili maalum. Hebu wasimame wapunge mkono. Lakini wakati ninapomalizia utambulisho, niwaombe mpite hapa kwa ajili ya kuleta wimbo wa kumkaribisha mhudumu. Nipende kuwakaribisha wasindikizaji ambao wamemsindikiza bwana na bibi harusi kwa ajili ya tukio hili maalum. Hebu wasimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna hao wasindikizaji wengine waliovalia sare, hebu nao wasimame wapunge mkono kwa ajili ya kupendezesha tukio hili, na wao pia niwaombe wasimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna ya pekee niweze kumkaribisha bwana na bibi harusi ambao ndio wametufanya tuweze kuwa hapa sisi sote kwa ajili ya tukio hili. Hebu waweze kusimama nao wapunge mkono. Asante sana, mbarikiwe sana. Kwa niaba ya mchungaji Pastor Msafiri Mtenzi, napenda kumkaribisha mchungaji Zakaria Nyiriwa ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Ikulu, ambaye ndiye atakayefanya huduma hii takatifu ya kufunga ndoa. Baada tu ya waimbaji hawa kuimba, kumaliza wimbo, basi mchungaji atasimama kwa ajili ya huduma hii takatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Karibuni waimbaji kwa ajili ya wimbo.
Jamani, mimi ninauliza, eti kuna nini leo? Mbona watu wengi wafurahi? Nauliza, mnijibu. Jamani, mimi ninauliza, eti kuna nini leo? Mbona watu wengi wafurahi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu leo imempendeza na kukubali na kutupatia kibali rafiki yetu Godson pamoja na dada yetu Betseba waweze kuunganishwa wawe mume na mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tukio la furaha na ni tukio ambalo linamtukuza Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu ndoa mwanzilishi wake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni wakati tu wa uumbaji wake, wiki ya kwanza ya uumbaji, siku zile za awali kabisa, dunia yetu ikiwa changa kabisa, Mungu akaanzisha ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa mwanzilishi wake ni Mungu, na Mungu ametupatia utaratibu namna ya kuoana. Na hivyo anasema wale wote ambao wanaoana wakifuata utaratibu ambao Mungu ameuweka, Mungu anakubali ndoa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao hawafuati utaratibu ambao Mungu ameuweka, anasema ndoa hiyo haikubaliwi na Mungu, maana wamefanya kinyume na vile Mungu anavyotaka au alivyoanzisha. Kwa hiyo niwakaribishe sasa katika huduma hii takatifu ya ndoa na katika ibada takatifu ya ndoa. Ijapokuwa muda wetu umesonga sana, basi nitaomba tu mniombee ili nitumie muda mfupi, maana sasa ni saa 10 kasoro 18. Nitajitahidi kwa kadiri ya neema ya Mungu nitumie muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kumpongeza Godson. Mungu akubariki sana. Kuchukua hatua hii na kuifikia hatua hii si jambo dogo. Najua safari ilikuwa ndefu sana ya ukapela. Kwa hiyo sasa kwa neema ya Mungu safari hiyo itakoma. Sijajua hapa Mbeya Kati namwachia kijiti nani sasa? Sijajua. Lakini basi naona vijana wengine wako nyuma yako nao wanatazama tukio hili, wanatamani nao siku moja waje wafanyiwe ibada takatifu kama hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dada Betseba, na wewe nikupongeze mbele za Mungu na mbele za kanisa kwamba umeweza kuvumilia mpaka wakati huu. Si jambo dogo. Wako watu ambao wamekata tamaa kabisa, wakaishia njiani, wakaamua tu yeyote anayetokea mbele yake basi atakuwa mume wake. Lakini wewe ukufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo hebu tuwapatie amina kanisa. Amina nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza habari ya ndoa tunamaanisha nini? Sasa nitaenda tu kwa haraka sababu muda wetu pia umeisha. Tunapozungumzia habari ya ndoa, nini maana yake? Huu ni muunganiko wa hiari. Hawa wawili wanakubaliana na wamechunguzana kwa kina, hatua kwa hatua, kwamba huyu atanifaa, kwamba huyu ndiye atakuwa maisha yote. Maana kwa tafsiri hii hakuna kuachana hapo baadaye, hata kama maisha yakiwa magumu, uchumi ukayumba, kwamba mmoja kati ya hawa wanandoa akagundua kuna kasoro kwa mmoja wao, Biblia inasema hamna kuachana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo tu sababu chache Mbili tatu hivi ambazo Biblia inaruhusu kwamba ikitokea hali hiyo mnaweza kuachana, lakini kumbuka kwamba ndoa ikifungwa hauna kufanya nini? Kuachana. Huo ni muunganiko ambao ni wa kudumu, sio wa kitambo, sio mkataba. Ndio maana Biblia inaita ndoa ni agano takatifu, agano takatifu, ikionyesha kwamba hao watu wawili wanafanya makubaliano, kuna tafsiri inasema hao wanafanya makubaliano ya pamoja, tena ya dhati, ya kina, na makubaliano ya kudumu kwamba wataishi siku zote katika maisha yao wakiwa mume na mke. Sasa wanafanya maagano baina yao hao wawili, na agano ni hali ya kujitoa kikamilifu mwanamume kwa mwanamke, na mwanamke anajitoa kikamilifu kwa mwanamume. Na ndiyo sasa Biblia inasema wakifanya agano hilo na kujitoa kikamilifu kila mmoja kwa mwenzake, hawabaki wawili tena, wanakuwa mwili nini? Mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu leo wamefanya ndoa kuwa ni mkataba, wanakubaliana ndiyo, lakini katika makubaliano yao ni ya muda mfupi. Inaweza ikawa miaka 3, miaka 5, lakini wakawa na terms ambazo wanakubaliana nazo kwamba katika ndoa yetu kuna mambo fulani ambayo hatutayafanya. Inawezekana kwamba sema na upendo wangu kwako ni wa miaka 5, lakini hatutazaa mtoto yeyote. Zipo ndoa za namna hiyo ulimwenguni leo ambazo hizo zinakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na mwanzilishi wa ndoa. Kwa hiyo ndio maana hili ni agano la kudumu. Lakini agano hili pia haliishii tu kwa watu wawili hawa, kila mmoja ajitoe kwa mwenzake, lakini linahusika pia agano na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana hawa wawili wanafanya maagano yao wao wawili hawa, lakini pia wanafanya na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kuna uhusiano wa mlalo baina ya mwanamume na mwanamke, lakini kuna uhusiano wa wima baina ya wanandoa na Mungu wa mbinguni. Wanakubaliana, na wanapofanya maagano hayo kuna mambo ambayo wanakubaliana mbele za Mungu kwamba watayaishi. Sasa sina muda wa kuelezea hayo mambo yote kwa ufasaha na undani zaidi, lakini tukumbuke kwamba hilo ni agano baina ya watu wawili, mume na mke, na ni uhusiano wa mlalo, lakini pia uhusiano wa wima ni kati ya wanandoa hao na Mungu wa mbinguni. Ndio maana kitabu cha Mwanzo, tutafakari mafungu machache. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na 27, neno la Mungu linasomeka hivi kuanzia ule mstari wa 26, sura ya kwanza.
Hilo likatolewa pia. Yapo mambo mengine yalifanyika baada ya dhambi, lakini jina lao ambalo Mungu aliwapatia mara tu baada ya uumbaji siku ya sita, wakaitwa jina lao Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonyesha kwamba huo ni muunganiko, ni muunganiko sahihi kati ya mwanamume na mwanamke. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kinaeleza kwa ufasaha zaidi namna muunganiko huu jinsi ulivyo. Mwanzo 2 fungu lile la 18 hadi 24 linasomeka hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Neno la Mungu linaendelea kusema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonyesha muunganiko halisi kati ya mwanamume na mwanamke. Unajua Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Alipoumba mwanamume huyu na sasa amewekwa hapo, ni siku ya sita hiyo, analetewa wanyama wa kila aina na ndege wa kila aina. Mungu asema nione atawaitaje. Akawapatia majina wote, kama ni simba, tembo, chui na wanyama wengine na ndege na vitu vingine pia. Lakini Adamu akaonekana hana furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuwa na mtu wa kufanana naye. Maana naangalia tembo wanapita wawili wawili, simba wanapita wawili wawili, wanakwenda. Akaangalia hakuonekana wa kufanana naye. Ndiyo maana Mungu akasema sasa si vema mtu huyu akae peke yake. Hata leo Mungu anasema si vema Godson akae peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyu msaidizi wa kufanana naye, Adamu alipotoka usingizini baada ya Mungu kufanya uumbaji wake, anasema huyu ataitwa mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametwaliwa kutoka katika mfupa wa mfupa wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika nyama ya nyama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amekuwa kufanana naye. Sijui ingelikuwaje kama angechumbia punda huyo Adamu, ingekuwaje?
Anasema kwamba ataambatana naye, ataambatana. Waebrania wao walifahamu vizuri neno hili, na sisi leo tunaweza kulifasiri kwa kama maana nne hivi: kuambatana au ambatana, ikiwa na maana ya kwamba neno hilo linaashiria kwamba huo ni muunganiko halisi uliofanywa kikamilifu kati ya mwanamume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muunganiko ambao mtu mwingine hawezi kuuvunja. Ndio maana mwisho kabisa tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Huo ni muunganiko wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Godson, huo muunganiko umefanyika ni wa kudumu, sio wa kitambo. Muunganiko huu sikilizeni, hata kama Bwana Godson, hata kama Betsheba atakuwa hajui kupika ugali, akapika ugali wenye mtu wa shule ndani yake, muunganiko hauvunjiki huo. Yaani hata kama atakuwa mvivu wa kazi, huo muunganiko haufanyi nini? Hauvunjiki ukishaunganishwa. Kwamba akawa ana maneno mengi sana, na wewe hupendi maneno mengi akizungumza, huyo anakuwa ni wa kwako wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali kadhalika Betsheba vile vile. Kweli muunganiko halisi uliofanywa na mwanamume na mwanamke wakaungana na kuwa mwili nini? Mmoja. Tafsiri ya pili, hiyo neno ambatana linaashiria kwamba hawa watu wamefungamana pamoja, fungamano ambalo kamwe haliwezi kufunguliwa, ni la kudumu. Namba tatu, hao wameshikamana kikamilifu kiasi ambacho huwezi kuwachanisha. Ndicho Mungu alimaanisha kwamba ataambatana naye. Lakini maana ya nne, sijui Kiswahili chake inaweza ikawaje, wale walimu wa Kiingereza, to stick to, sio tafsiri vipi? Ni wataalamu wa Kiingereza wanaitafsirije hii? To stick to. Haya basi, lakini unapopata tafsiri hiyo kwa Kiswahili chake, lakini mimi Kiswahili changu kibovu, najaribu kufananisha namna ambavyo hao wanastiki pamoja kiasi ambacho huwezi ukawachanisha. Mfano wa super glue au gundi, ukinatisha katika mbao au kiatu kiasi ambacho huwezi kuwachanisha. Halo? Na ndio maana anasema ataacha baba yake, ataacha mama yake, ataambatana na mkewe. Kwa hiyo mwanamke naye anaacha baba yake na mama yake, mwanaume anaacha baba yake na mama yake, wanaungana pamoja katika muunganiko halisi ambao Mungu ameuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo unawafanya waishi maisha yao yote wakiwa mume na mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango wa Mungu haukuwa watu waachane katika ndoa, sio mpango wake. Mpango wa Mungu ilikuwa waishi pamoja, na ndio maana alikuwa na makusudi kwamba alipoanzisha ndoa alikuwa na makusudi yake makubwa, yako mengi, nitazungumza machache. Moja, Mungu alikusudia kuonyesha kielelezo, mfano baina ya Mungu na kanisa lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule uhusiano uliopo baina ya kanisa la Mungu aliye hai na yeye Mungu ndio uonyeshwe, uonekane katika ndoa, uhusiano wa ndoa watu wawili ambao wanakuwa kitu kimoja.
Niseme hivi watu wa Mungu, jioni ya leo, ndio maana ndoa inayotambulika na Mungu ni ndoa ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ikionyesha kwamba Mungu analo kanisa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili lilidhihirishwa tangu mwanzo tu wa uumbaji. Ina maana wewe mwanamume ukioa wanawake wawili unamfanya Mungu awe na mitala, wakati Mungu hana mitala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna muunganiko kati ya mwanamume mmoja na wanawake wawili au zaidi, au hakuna muunganiko wa wanawake wengi, amini wanaume wengi kwa mwanamke mmoja. Miaka katikati 2000 na ngapi hapo, nakumbuka hata bunge letu akaanza kuingiza mswada kwamba kwa nini wanaume wanaoa wake wengi na sisi wanawake tusiolewe. Huo sio mpango wa Mungu, ni mpango wa Ibilisi. Maana Mungu ndio mwanzishi wa ndoa. Sasa Mungu anachukia kuachana. Kwa tafsiri yetu kwamba huu ni muunganiko wa kudumu wa maisha yote mtakayoishi. Mungu hapendi kuachana. Kitabu kile cha Malaki sura ya 2, sitasoma muda umeisha. Sura ya 2 mstari wa 14 hadi 16 anasema kwamba mwanaume usimtende hiana mke wa ujanani, mke wa ujana wako. Maana anasema nachukia kuachana, usimtende hiana. Wakati ndoa inafungwa katika Malaki 2:14 hadi 16 anasema Mungu wa mbinguni mwenye kuanzisha ndoa anakuwa shahidi nambari moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tulipo Mungu ni shahidi na anashuhudia ndoa ya leo, lakini pia kanisa lao ni shahidi, wanashuhudia tukio hili la leo. Kwa hiyo Mungu anakuwa ni shahidi. Kama anakuwa ni shahidi, kama nilivyosema pale mwanzoni, hilo agano hilo ambalo sasa Mungu anakuwa ni shahidi. Kwa hiyo tunapofanya maagano na Mungu, tunakubali kuishi maisha matakatifu ya ndoa, tunakubali kufuata kanuni ambazo Mungu alizianzisha za ndoa. Moja kanuni hiyo ni upendo. Ndio maana ile Efeso 5:25 hadi 30 huko anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alilipenda nini? Kanisa, akajitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Hiyo ni kanuni katika ndoa ya upendo. Wanaume wanaagizwa kuwapenda wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Godson, nikuulize swali. Ikitokea katika maisha huko mbele huko, ikitokea Betsheba akaugua, mkaenda hospitali, asema sasa, basi wewe ni mke wangu? Asema ndio. Na damu yako wewe ndio tiba yake, unatakiwa utolewe damu yote awekewe Betsheba, utakuwa tayari? Mahali pale bwana harusi akaniambia, nikiwa nafikiri sema mchungaji, haitawezekana, hayo yamevuka mpaka. Sio yamevuka mpaka, ndio upendo wa kweli. Halo, huo ni upendo wa kweli. Ukubali kufa kwa ajili ya mkeo, maana Kristo alikufa kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kwetu miaka ile ya 70 na kitu, kijijini kwetu kulikuwa na simba wengi sana, wakitokea mbuga ile ya Selous wanaingia mpaka kusongea kabisa. Baba yetu mmoja katika familia na nyumba zenyewe milango ni ya matete. Simba alikuja siku moja, alipokuja akang'oa mlango matete, akaingia ndani. Baba anajua huyu anayeingia ni simba, sio mnyama wa kawaida. Akaingia uvunguni mwa kitanda, mama akamwacha hapo. Simba akamwona mama, akamrukia mama. Mama anapiga kelele, baba njoo niokoe, nisaidie, niko na baba huko ndani ya uvungu, kubwa na ndogo zinaendelea huko. Mwisho yote yule mama akaliwa na simba. Jamii ilimshutumu sana yule baba, akasema ulikuwa ni mzembe kabisa, mwanamume gani unashindwa Kanisa inavyomtii Kristo. Yako maagizo ya Mungu mengi ambayo kanisa linapaswa kutii. Huo utii unafananishwa na hiyo. Ndio maana nasema uhusiano kati ya kanisa na Mungu ni unaelezwa au unaweza ukaonyeshwa katika mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke waliooana. Kusudi jingine ilikuwa ni kwamba ndoa iwe mahali pa furaha, upendo na amani. Ndio kusudi la Mungu, kwamba wanandoa hawa waweze kufurahishana wao wenyewe, wanandoa hawa vile wanavyoongea pale nyumbani, ziko lugha za kuongea hapo nyumbani. Vile ambavyo bwana Godson unavyoongea na mama au kaka au mjomba ni tofauti unavyoweza kuongea na unavyoweza kuongea na Elisheba. Lazima kuna lugha za wanandoa zipo. Hivi unaweza ukamwita my honey mama mzazi? Halo? Unaweza ukamwita hivi? Alafu umefika sasa, my honey, my honey, unampiga piga bega. Unakosa adabu, si ndio? Au baby, baby, huwezi kumuita hivyo. Ziko lugha za wanandoa tu. Na ninyi vijana msiitane huko baby, honey, hamjaruhusiwa. Halo? Wako watu unakuta wameshikana huko wanaitana baby, honey. Ni mpaka ufikie hatua hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyumba iwe na furaha, amani na upendo. Kusudi la Mungu. Na anasema nyumba iwe mbingu ndogo. Pawe ni mahali pa furaha, amani, upendo. Hata watoto wakizaliwa hapo wanajengwa katika msingi ya upendo, utii, furaha, hata amani pia. Kusudi lingine ni ongezeko la watu kuzaliana. Hilo nalo lilikuwa ni kusudi la Mungu. Mungu alianzisha ndoa ili watu wazaliane, waongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Isingekuwa hivyo hata mimi nisingelioa, maana unaoa nani? Kama Mungu asingeweka mpango huu wa ndoa kuongeza idadi ya watu, jeshi la Bwana, ili liweze kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako makusudi mengine mengi, lakini basi haya machache yanaweza kutusaidia kuona jinsi Mungu alivyoweza kuanzisha ndoa. Sasa maneno machache kwa dakika chache, Bwana Godson, wewe katika ndoa, Wakorinto wa kwanza 11 ile fungu la kwanza na kuendelea inakuonyesha wewe ni kiongozi wa nyumba. Kama kiongozi wa nyumba, utambue kwamba una majukumu makubwa katika nyumba. Maana anasema kichwa cha mwanamke ni nani jamani? Ni mwanaume, akionyesha nafasi ya mwanaume katika nyumba. Wewe ni kiongozi. Elisheba, wewe muangalie Godson, mkiunganishwa hapa, hata mwili wake ni mdogo mdogo, lakini amekuwa ni nini? Ni kiongozi. Lazima aheshimiwe kama kiongozi. Lazima umstahi kama kiongozi. Siku moja nilikuwa natembea mahali, nikaenda mahali fulani kutembelea, nikakuta mama ni panga la mtu huyu yuko hapo. Halafu nikakuta kajamaa kembamba kembamba, nilifikiri mdogo wake, kumbe ni mume. Hata kama ungenenepa ukabarikiwa ukanenepa baadaye, halafu Godson akawa mwembamba amebaki hivyo hivyo, huyo bado ni kiongozi wa nini? Wa nyumba. Anapaswa kuheshimiwa.
Jambo la mwisho. Jambo la mwisho nalo ni la muhimu hata kama ni dogo. Jifunze kutatua migogoro ndani ya nyumba. Hilo la msingi sana, hata kama ni dogo. Kwa kuwa muda wangu umeisha. Wewe bwana, unapooa tunaamini kwamba akili zako zimekomaa na wewe sasa una uwezo wa kutawala au wa kuishi na mke wako vizuri na familia yako vizuri. Sasa lazima hilo ni jambo la msingi sana, kujua namna ya kutatua changamoto zikitokea ndani ya ndoa. Halo? Bwana Godson, sio kukimbia sasa hapo sema, hey, kumbe sio sikumjua. Unaenda kwa mama mkwe, mama, binti yako 1 2 3, umefeli, umeshindwa. Wote wanaokimbia kimbia kwenda kwa balozi, umeshindwa kutawala ndoa yao. Kidogo umekimbia kwa kile sokoni. Sasa ukienda huko, yani na wewe ni msabato, basi hey, wanaojifanya watu wa Mungu hao, yaani wana migogoro, wana migogoro kabisa. Umeanikwa hadharani, heshima yako imefanya nini? Watu wenye heshima katika ndoa niwaambia jioni ya leo ni wale wenye uwezo wa kutatua matatizo ndani ya ndoa wao wenyewe. Sio kimbia kimbia kila wakati, umekimbia kwa mzee wa kanisa, umekimbia kwa shemasi. Sikiliza, na mashemasi wale siku wamechoka, hawana siri siku hizi. Ukienda useme, ndoa ya juzi ile, karibu kuvunjika, tuiombee jamani, siku za mwisho hizi imetabiriwa. Ukija unahubiri hapa, watu wanafikiri matatizo yako ya ndoa tu. Wewe unakazana hapa, Yesu anakuja haraka. Wewe unafikiri, kwanza hata mbinguni hawezi. Ah, mimi sikubali mpaka niende kwa sikiliza, unavunja ndoa yako. Machache kwa Mpendwa, kama mambo mawili matatu nimalizie, alafu tuwapishe. Wewe hapa ni mama wa nyumba, na Biblia inakuonyesha, inakuita msaidizi. Kwa hiyo Godson akiwa yeye ndio mkuu wa nyumba, wewe ni msaidizi wake. Mnafanya kazi bega kwa bega na yeye, mnashauriana pamoja na yeye. Kwa hiyo tambua nafasi yako, wewe ni msaidizi pale nyumbani, lakini pia wewe kama mwanamke, kama mama, wewe pia ni mwalimu wa shule ya nyumbani. Yaani tunasema kwamba mwanamke ni mwalimu wa kwanza pale mama pale nyumbani akisaidiana na baba katika malezi na mambo mengine pia. Kwa hiyo usi struggle kuchukua nafasi ya Godson ukae pale juu. Wanawake wengi wana struggle katika ndoa zao, wawe majogoo na wenyewe, wawe juu ya kina baba. Mungu hajasema hivyo. Lazima unyenyekee, unyenyekee ukitambua nafasi yako pale ni ipi, ili migongano mingine sio lazima uizuie. Lakini si hivyo tu, Biblia inakutaka uwe na hekima katika kuishi na mume wako, uwe na hekima. Tunaona ile Mithali 14 inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake nini mwenyewe. Wanawake kisaikolojia wanasema wana uwezo wa kuzungumza maneno mengi zaidi kwa dakika kuliko mwanamume. Sasa chunga ulimi wako. Ule ulimi wako usipouchunga ndio safari ya kubomoa nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe. Ndio maana ukisoma hiyo kitabu cha Mithali anasema kwamba mwanamke mwenye maneno mengi ni kama mvua inayotonatona usiku kucha. Ukianza madai ya ile saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi, Godson hata usingizi hana. Anashindwa kufanya kazi zake vizuri. Baadaye anakuwa na misongo ya mawazo. Alafu baadaye anaanza kuchelewa kurudi nyumbani ili apunguze usiku. Maana akirudi hapo anakuta maneno ni mengi. Kwa hiyo nachunga ulimi. Kuwa na hekima. Biblia ndivyo inavyosema. Mithali 31 inaonyesha.
Wasahau watu wa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila wakati kurudi nyumbani. Nasema auntie, nimemiss auntie jamani, nataka niende. Unakurupuka na kwenda. Nimemiss sijui nani sijui. Hapana, utaenda kwa utaratibu maalum, maana hii ni serikali na mtakubaliana na mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio baada ya wiki 2 uko nyumbani, baada ya mwezi uko nyumbani. La, kwanza watakuchoma. Jambo la mwisho, Mithali 31 inaeleza habari ya mwanamke. Mungu ameumba jambo, 31:22, Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda nani? Atamlinda nani jamani? Mwanamume. Pikie chakula vizuri, hakikisha mavazi yake yako vizuri, mazingira nyumbani yako vizuri, lakini pia mnafurahia vizuri baraka ambayo Mungu amewapatia. Ukifanya hivyo, ndoa itaenda vizuri. Mwisho kwa wote, mfanyeni Yesu awe katikati yenu, awe kiongozi wenu, Yesu Kristo. Mkimwacha Yesu, hata mngefanya mambo mazuri kiasi gani, ndoa haiwezi kuwa nzuri. Ndoa haitakuwa na furaha. Ndoa haitakuwa na amani. Yesu atawale maisha yenu. Na Yesu awe ndiye kiungo chenu katika ndoa. Changamoto zikifika, hakikisha kwamba munamuuliza Yesu namna ya kutatua changamoto. Kwa hiyo mnakuwa na maombi asubuhi, maombi jioni, ili kumtanguliza Mungu awe wa kwanza katika ndoa yenu. Na Mungu awabariki sana. Na mkifanya hivi, Mungu ataendelea kuwabariki. Sasa nitumie muda huu ili kuwapatia viapo na ahadi ambavyo nitapeana hapa. Sasa niombe wasimame nitakapokuwa nikiwapatia viapo hivi. Watasimama, watanielekea kwangu mimi, wasimame waelekee kwangu, ili kuwaunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbuke kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadiri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hao wawili waliopo hapa mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu, ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inayoweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa, aseme sasa, vinginevyo anyamaze milele. Haya ni nafasi ya mwisho. Matangazo yamedumu kwa siku 21. Sasa hii nafasi ya mwisho kabisa. Inawezekana kuna mtu anasema kuna kizuizi, Godson asifungiwe na Betsheba hapa kuwa mume na mke. Kama yupo anyoshe mkono. Mzee wa kanisa, hebu angalia kwa makini. Hakuna. Basi mnyamaze nini? Tusisikie minong'ono tena. Minong'ono itakaposikika kwako, hiyo itakuwa ni laana juu yako. Maana ulinyamaza kwa siku 21 na leo umenyamaza. Nyamaza milele. Sasa ninyi wenyewe labda kuna kizuizi. Kwa hiyo kama kutakuwa na kizuizi, basi
Kweli kwamba
Sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Godson Anthony Swai
dhidi ya mimi, jina yako, kuunganishwa katika ndoa na,
kuunganishwa katika ndoa na Batseba John Pascal.
mnasemaje? Godson sema hana kipingamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja kwako Betsheba, na wewe pia utanifuatisha kwa pole pole bila shida yoyote, alafu utataja majina yako matatu na majina ya mwenzako pia. Sawa? Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Batseba Pascal John
kuunganishwa katika ndoa na,
kuunganishwa katika ndoa na Godson Anthony Swai.
mnasemaje? Betsheba na yeye anasema hana kipingamizi. Haya, bwana harusi nakuja kwako. Nitasoma maneno haya alafu wewe ukimaliza utasema ndio nakubali, ikiwa umeridhia. Kama unaanza kusema na gaili basi sawa. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Haya, nakuja Betsheba, na wewe ni hivyo hivyo, kisha utasema ndio nakubali. Kama unaona kwamba sasa umegundua jambo moja hapa litakukosesha amani, sema mchungaji, kwa kweli sikubaliani nalo. Haya, je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Wamekubaliana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niulize swali la msingi, ni nani anayemtoa Betsheba kuwa mke halali wa Godson? Naomba uje hapa mbele, utajitambulisha wewe ni nani katika familia, alafu utoe tamko rasmi.
Kalambeli Magu. Namtoa Betsheba kuwa kaka wa namtoa Betsheba Pascal John kuwa mke halali wa kijana Godson Anthony Swai.
Ni nani katika familia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Godson, umeshaambiwa na wazazi. Kwa hiyo kale karoho kale kasirudie tena. Shusha pressure sasa. Basi nakuja tena kwako Godson, ukitamka maneno haya utanifuatisha ninaposoma hapa, alafu pia utataja majina yako yote matatu na majina ya mwenzako hapa. Sawa, naanza na wasihi watu wote walioko hapa
Ninawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Godson Anthony Swai nakutwaa wewe Batseba John Pascal
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa, ndiwe nawe
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo,
Na katika mambo hayo
sasa uwe makini hapa, nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Sasa unamtazama huyu naye pale, Nawasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie ya kwamba mimi Batsheba Pascal John
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe
nakutwaa wewe Godson Anthony Swai
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema, katika hali mbaya, katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa, katika afya, nikupende
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo.
nakupa ahadi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameshapeana ahadi, wamekula na viapo. Kwa hiyo mimi nimalizie kwa kusema maneno haya. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Godson Anthony Swai na Batsheba Pascal John wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi Mchungaji Zakaria Innocent Nyiliwa na msajili wa ndoa ninatangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi kwamba wamekuwa mume na mke, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa turudi. Bwana Godson, umeshakuwa mume halali wa Batsheba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Batsheba, wewe sasa tambua tu sasa umeshaolewa na Godson na mnaenda kuanza maisha mapya ya ndoa, na Mungu awabariki sana. Tupige magoti ili tuwapatie sala ya baraka, na baada ya hapo watasaini vyeti vyao. Wakisaini vyeti vyao tutawapatia kwa uthibitisho kwamba sasa wamekuwa mume na mke halali wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee, karibu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya tukio hili la leo. Umetupatia kibali na neema yako. Vijana hawa wawili, Godson na Batsheba, wamekula viapo, wamepeana ahadi, sasa wamekuwa mume na mke halali katika ndoa. Baba, uwabariki. Uwabariki Mungu wetu na kuwalinda. Bwana, uwaangazie nuru yako ya ajabu. Bwana, utembee nao katika maisha yao ya ndoa. Bwana, ukawe mshauri wao wa karibu sana katika maisha yao ya ndoa. Bwana, usiwapungukie mibaraka yako katika maisha yao. Mibaraka ya kiroho ukawazidishie Mungu wetu.
Imara kukutumikia wewe Mungu wetu, wakawa watendakazi wazuri katika kanisa lako Mungu wetu, na hivyo hebu ukawapatie pendo lako la ajabu katika maisha yao. Wanapokuomba kwa ajili ya uchumi, biashara, kazi zao, ikiwa ni za mashambani, ikiwa ni za ofisini, Bwana wabariki, ukajibu maombi yao na kuwapatia baraka tele ya kiuchumi, kibiashara, hata kama ni kilimo, hata kama ni ufugaji, Mungu wetu ukawabariki. Wanapoanza ndoa yao, na ndoa yao ikiwa changa, ndio mwanzo wa maisha, Baba usiwapungukie hekima, wapatie hekima namna ya kuishi katika maisha ya ndoa, wapatie upendo katika ndoa yao, wapatie uvumilivu, ustahimilivu katika ndoa yao. Tunajua kabisa shetani hata waacha hivi hivi, ataanza kuwashambulia, lakini Bwana ukawe ngome yao, ukawe kinga yao, ukiwashika kwa mkono wako wa kuume, ukiwaongoza. Mungu wetu, watakuwa na mahitaji pia ya kupata watoto, kwa sababu ni kusudi pia la ndoa, ili kuongeza idadi ya watu katika familia pia. Ukawabariki Mungu wetu, kafungue tumbo la Batsheba, wakazaliwa watoto wa kiume na wa kike, watoto ambao Mungu wetu watakuabudu wewe, watakutumikia wewe Mungu wetu katika maisha yao yote. Utakapowabariki watoto, hebu wafundishe namna ya kuwalea pia katika misingi ya kweli ya neno lako takatifu. Baba, ukawafanye kuwa kichwa katika maisha yao, wasiwe ombaomba, wakastawi na kustawi, kwa sababu wewe Mungu utakuwa ukiheshimiwa katika nyumba yao. Asante kwa kuwa umekubali haya, na asante kwa kuwa umeshawabariki na wataendelea kubarikiwa. Wasimamizi wao nao kuwakumbuka waweze kuwabariki pia, nao wanapoendelea na maisha ya ndoa, Bwana wabariki pia, ukasikie maombi yao pia kwa kile ambacho wanakuomba. Washiriki wote kwa ujumla, wale wanandoa uwabariki pia Mungu wetu. Wengine wanapitia changamoto nyingi ambazo sasa wamekata tamaa na ndoa ipo karibu kuvunjika. Hebu kaimarishe tena Mungu wetu, ikawa imara. Vijana wanatamani nao siku moja waweze kupata wenzi. Wapo vijana wa kiume na wa kike katika kanisa hili, nao wabariki Mungu wetu, wakatembea katika njia yako, na halafu kawapatie wenzi bora ambao wataishi nao na hatimaye waweze kuurithi uzima milele. Wako wazazi wa Godson, wabariki Mungu wetu, nao waongoze, wakabaki tu kuwa washauri, wakiwashauri mambo mema ya kufanya katika ndoa, ila wasiingilie mambo ya ndoa. Wazazi wa Batsheba pia wabariki Mungu wetu, nao wakawe washauri wazuri, ili ndoa yao iweze kuimarishwa na kusonga mbele. Asante kwa kuwa mwema. Tunaamini Mungu wetu jioni ya leo umetubariki sote, na utaendelea kuwabariki hawa maharusi wetu wa siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na kila mmoja wetu aseme amina.
Ngazi ya familia ya wazazi, lakini pia ngazi ya kanisa, lakini pia ngazi ya serikali. Na hivi vyeti vya serikali kuonyesha kwamba hawa sasa wamekuwa ni mume na mke halali wa ndoa. Vyeti hivi ni vya muhimu sana, na sasa serikali pia inahimiza, kanisa linahimiza. Bila cheti huwezi kuthibitisha kwamba huyu uliye naye ni mke wako halali wa ndoa. Anaweza katokea mtu mmoja, tumeshuhudia mahali fulani, alimpola mtu mke, akaja jamaa mmoja akapola mke wa mtu, akaenda kufunga naye ndoa haraka haraka, halafu baadaye sasa jamaa anasema huyu ni mke wangu, asema huyu ni wa kwangu, mimi na cheti cha ndoa, wewe ni onyesha. Na hakimu atakuuliza onyesha uthibitisho, ushahidi. Huna ushahidi wowote, hata kama umeishi miaka 40, mzee Nyika, unaweza ukapola kama una cheti cha ndoa. Hii ni muhimu, lakini kupata mirathi pia ni muhimu. Ukipata shida, matatizo, changamoto, huyo mama anaweza akapata mirathi yake kwa urahisi, kwa sababu ana cheti kinachomthibitisha kwamba yeye alikuwa ni mume halali wa huyu mtu. Lakini pia kuitimiza haki yote. Ikiwa sheria ya nchi haikinzani na neno la Mungu, kuwa na cheti. Watu wengine wanasema Freemason, mtu mwingine akaniambia mchungaji, si sasa Freemason, sio Freemason. Hii ni uthibitisho na kuitimiza haki yote. Sisi Waadventista Sabato tunajifunza kwamba tuitii serikali kwa mambo ambayo hayakinzani na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tiini mamlaka. Kwa hiyo kama ni mshiriki mzuri, unahubiri vizuri, huna cheti, tafuta cheti ili utimize haki nini? Haki yote. Mungu awabariki sana. Mzee Nyika, utaanza kumpatia bibi harusi. Mwachie tu mkono achukue cheti. Na hilo huwa ndio yeah. Wale wapiga picha.
Yesu asifiwe sana. Wangapi ambao wamefurahia tukio la leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli hata mimi nimefurahi sana mzee wa kanisa mwenzangu kupata mke. Jina la Bwana litukuzwe. Ubarikiwe sana. Kwa nimuombe yule ambaye ameandaliwa na kanisa kwa ajili ya zawadi ya kumpatia ndugu yetu aweze kupita hapa, lakini anapopita hapa pia nimuombe Mama Magogwa apite hapa mbele pamoja na mzee Fadhili. Mama Magogwa atamshika mkono bibi harusi na bwana kwa niaba ya kanisa, lakini Fadhili atamshika mkono bwana na bibi harusi kwa niaba ya ofisi ya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mzee shemasi wetu mkuu akiwa ametangulia na zawadi, basi hawa watafuata kutekeleza hayo niliyoyasema sasa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Wageni wetu karibuni sana. Kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati lililomuoza kijana wao Godson Anthony ambaye ni mzee wao wa kanisa linayo zawadi, na zawadi ya kanisa lote hii ni hii hapa. Zawadi ni Biblia, ambacho ni kitabu kilichozidi hekima zote za vitabu vyote duniani na vyeti vyote duniani na imani zote duniani. Hekima ziko hapa, namna ya kutunza mke. Karibuni Godson Anthony kutunza wanawake kupitia Biblia. Na kuna vyeti vya udaktari, kuna vyeti vya uprofesa, bado hekima hazijafikia katika kitabu hiki. Kwa kitabu hiki ni maarifa yote, utajiri wote wa dunia hii na hekima zote za dunia hii, na kuliongoza kanisa utakuwa unatumia Biblia hii. Mungu akubariki sana. Karibuni sana katika kada nyingine ya kutunza wanawake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tunapoelekea mwisho kwa ibada ya hapa kanisani, na baada ya hapa nitamkaribisha MC kwa ajili ya taratibu na mipango mingine inayoendelea. Jina la Bwana litukuzwe. Basi kwa heshima na kichwa tusimame kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Baba Mtakatifu na Mungu wa mbinguni ya kwamba umekuwa pamoja nasi, na tunapofikia hitimisho la zoezi hili la ndoa takatifu ya wapendwa wetu, ukawe pamoja nasi. Wabariki na kuwatakasa na kuwaosha katika damu yako, ukiwapa busara na hekima na akili ya kujifungamanisha nawe, kwa sababu pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Neema yako na upendo wako ukatawale, baraka zako zikawe juu yetu. Tunapoendelea na taratibu za mwisho mwisho kwa ajili ya sherehe hii ya ndoa, neema yako ikatufunike. Tunanyamaza tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi, tukiomba katika jina lake Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. MC, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Si ndio tuwape amina nyingine? Sijasikia, tuwape amina nyingine. Asante sana. Bila shaka sasa muda umekwenda kweli kweli, na sasa hivi ukitaka kuona nguvu ya Bwana Godson, wewe mguse Bathsheba. Inapendeza kweli. Basi kwa kusema haya, niombe matron utatupatia utaratibu, na sasa tuwatoe maharusi wetu nje, ambapo shughuli zote zitafanyika pale, shughuli za zawadi na kupata chakula cha kimwili baada ya kupata chakula cha kiroho. Asante studio.
Napenda simame apunge mikono. Lakini pia kuna bamdogo zangu nao ninaomba wasimame. Naona pale wapunge mikono. Lakini pia kuna bibi yangu mahali fulani nimemwona pale, ninaomba pia naye asimame apunge mikono. Na ninapenda pia kuna dada yangu ambaye amempendeza bibi harusi. Naam, shemeji yangu huyo. Dada Nei, mahali popote ulipo. Oh, hayupo. Ninapenda pia kuwasimamisha marafiki zangu Ole Tailors mahali popote walipo, manake wamefanya pia nasi tukapendeza. Asante.
Asante. Wapi vigeregere kwa bwana harusi? Wapi kigeregere kwa mama Tuambombo? Asante. Asante studio. Basi karibu sana Mrs. Godson Anthony, utupatie utambulisho kidogo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Amina. Basi kwa nafasi hii ya pekee napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi Godson Anthony Swai. Lakini pia napenda kumtambulisha mama yangu kipenzi, naye popote alipo aweze kusimama na apunge mkono. Amina. Pia ninaye shangazi yangu, naomba usimame. Ninao kaka na dada kwa ujumla wake, naomba msimame mpunge mikono. Lakini pia nina wifi zangu kwa ujumla wake, nao pia msimame mpunge mikono. Ndugu jamaa na marafiki nyote naomba pia msimame mpunge mikono. Amina. Lakini pia bila kusahau nina watoto wangu, watoto wa dada zangu. Nanyi pia kwa ujumla simameni mpunge mikono. Amina. Mungu awabariki sana, poleni kwa safari ndefu.
Asante studio, mnasemaje kanisa? Lakini wakati huo basi, baada ya hapo Mama Tuambombo, Mrs. Godson Anthony, basi taratibu tutachukua keki na kuipeleka kwa wazazi. Godson ndio ipeleka kwa wazazi wa mama na mama atachukua kupeleka kwa wazazi wa baba. Lakini sasa mama, karibu chukue keki taratibu na tuipeleke kwa wazazi wa bwana harusi, wazaa chema hawa. Nje na usiletee dili huku.
Kanisani, wazuri wa tabia, wamo kanisani, wazuri wa sura
Na sasa taratibu
wamo kanisani, usihangaike huko nje.
Asante. Sasa taratibu, bwana harusi ameshika keki na kuipeleka kwa wazaa chema hawa, mama mzazi wa Basheba huyo, mama akionekana kama bado bado hivi. Asante. Wapi vigeregere? Namna hiyo, taratibu. Mama anasema umekuwa mwanangu, umekuwa Basheba. Asante. Taratibu, bibi harusi akimtafuta baba mzazi, mzaa chema, mzazi wa bwana Godson.
Akisema moyoni, Baba asante. Asante kwa kuniletea huyu mume wangu wa ndoa. Asante sana baba. Na familia mzee Swai. Na sasa taratibu, bibi harusi anapiga magoti, ishara ya heshima hii. Nasemaje kanisa?
Hiyo ni kwa sababu ya kuolewa nje ya kanisa. Sasa leo sikiliza jambo moja ili usije jilaumu.
Asante. Taratibu baba naye akipokea keki, ishara ya upendo hii ya kwamba karibu sana katika familia yetu, karibu sana Mrs.
Wamo kanisani, usihangaike huko nje.
Sasa taratibu, naomba wapambe mtuongoze katika zoezi hili la keki, ambapo bwana harusi wetu na bibi harusi taratibu watashika kisu na kuanza kukata keki hii, ikiwa ni ishara ya upendo, ishara ya upendo. Na sasa taratibu wanainua kisu kwa ajili ya kukata keki. Wakati huo mama Tuambombo anasema, baba nikateje? Baba anasema kata hivi bwana. Asante. Taratibu ya kisu hicho kinashuka. Kisu kinashuka na keki inakatwa. Asante. Asante. Asante.
Kata hii ya mwisho.
Asante. Keki imekatwa na sasa taratibu inakatwa katwa vipande. Asante, asante. Mnasemaje jamani? Keki tayari imekatwa. Wapi vigeregere?
Nyumbani pana furaha tele, hapana machukizo,